Shalom, shalom, shalom wana wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ni mtumishi wa Mungu Geoffrey Martin Kaputa wa Kanisa Takatifu la Mungu, tuko Mbinga, Ruvuma, Tanzania. Leo Bwana amenipa neema nikujie na ujumbe mzuri. Title yake, Injili sio katika maneno tu bali katika nguvu. Injili si katika maneno tu bali katika nguvu. Ndugu yangu, mara nyingi sana kuna wahubiri wengi sana wa Injili. Ni kweli na inafurahisha sana na inatakiwa iwe hivyo, tuwe na wahubiri wengi wa Injili. Lakini nimekuja na jambo moja ambalo nataka ulitilie maanani. Nataka utilie maanani. Yesu wakati anahubiri aliwaambia watu, msiponiamini mimi, ziaminini na kazi zenyewe. Kuna wakati ambapo tunahitaji kulithibitisha neno tunalolihubiri kwa njia ya nguvu, kwa njia ya uweza. Sema amen. Kisoma Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza ile sura ya kwanza na ule mstari wa 5. Tasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 5. Sema amen, mwana wa Mungu. Biblia inaniambiaje? Maandiko matakatifu yananiambia kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Haleluya. Biblia inasema kwamba maneno anayosema Paulo, anasema injili tuliyohubiri haikuwafikia ninyi katika maneno tu, hapana. Anasema bali katika uweza na katika nguvu, au tunaweza kusema katika mamlaka na katika uthibitisho mwingi. Nini maana yake? Kisoma kitabu cha Marko, nisikilize. Kitabu cha Marko sura ile ya 16 na ule mstari wa mwisho kabisa. Maandiko matakatifu, ngoja nikusomee, yanatuambiaje kwa habari ya Yesu alipoambia wanafunzi wake kwamba enendeni ulimwenguni kote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sikiliza, Marko sura ya 16, sema amen. Marko 16 na ule mstari wa mwisho kabisa ambao ni mstari wa 20. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Akalithibitisha ile neno. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu haliwi katika maneno. Ndio maana kuna mafundi wengi wa kuhubiri Injili, wanahubiri sana Injili, wanahubiri sana Injili, lakini neno ile halina nguvu. Mtumishi unasemaje? Ndiyo, hatuangalii ufundi wa kuhubiri Injili na kunakili maandiko. Hatuangalii hicho. Kujua Biblia, tunaangalia matokeo ya lile neno. Haleluya. Tunaangalia matokeo ya lile neno. Ndio maana Paulo anasema ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibiti mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu kwenu kwa ajili yenu. Tunaona hapo kumbe injili, namba moja, injili tunaweza kusema injili ni uweza. Namba mbili tunaweza kusema injili ni nguvu. Namba tatu, injili ni mamlaka. Aha, injili ni uweza ambao mtu akiipokea inafanya mabadiliko. Mtu yote akisema nimempokea Yesu Kristo naye hakuna badiliko lote, ni muongo huyo. Ni muongo kama waongo wengine. Tukisema twashirikiana naye wala hatuitendi iliyo kweli, twasema uongo. Twasema nini? Uongo. Hiyo ni Yohana, waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza Yohane ile sura ya ngapi? Ile sura ya kwanza. Waraka wa kwanza Yohane sura ya kwanza nadhani ule mstari wa 6. Haleluya, haleluya. Tukisema kwamba twashirikiana naye tena tukienenda gizani twasema uongo wala hatuifanyi iliyo kweli. Ukisikia mtu asema mimi ni Mkristo, nimeokoka, bado anaendelea kutenda dhambi, huyo ni mwongo, hajaipata habari njema. Unapoipata habari njema ni nguvu au ni mamlaka au ni uweza au ni uwezesho unaombadilisha mtu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Na ndio maana Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Mtu yote akiwa ndani ya Kristo ya kale yanapita, anakuwa mtu mpya. Ni sawa na primary tulikuwa tunasoma badiliko la kikemikali na badiliko la kiumbo. Mtu yote anapookoka habadiliki kiumbo, anabadilika kemikali. Kwani kiumbo unaweza ukarudisha hali ya kawaida. Kikemikali Anabadilika jumla. Na ndio maana mtu yule aliyebadilika jumla huwezi ukamkuta kama alikuwa na mawigi anapiga mawigi tena, alikuwa na milege anapiga milege tena, alikuwa na maeleni ametoboa anaendelea kuvaa maeleni, alikuwa anavaa ovyo aweza kavaa tena. Kwa nini? Amebadilika jumla, badiliko la kikemikali. Haleluya. Na ndio maana nataka nikwambie, Mtume Paulo akasema kitabu cha Warumi 1:16, neno la Mungu linasemaje? Sionee haya Injili, kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa sababu nini? Akasema haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka utukufu hadi nini? Hadi utukufu. Sikiliza mwana wa Mungu, Injili nini? Ni uweza. Injili ni nguvu inayomtransform, inayombadilisha mtu kutoka katika hali ya kutokuweza kwenda katika hali ya kuweza. Alikuwa aweza kashinda uzinzi, anapoipokea Injili anapata uweza wa kushinda uzinzi. Alikuwa aweza akaacha pombe, anapopata Injili anapata uweza wa kuacha pombe. Alikuwa hana uweza kabisa wa kusoma neno la Mungu, anapopata Injili anapata uwezo wa kusoma neno la Mungu. Alikuwa hana uwezo kabisa wa kukesha, wa kuomba, wa kushuhudia, alikuwa hana. Anapopata Injili anapata uweza. Injili ni uweza wa Mungu. Shida ni kwamba Injili zimechakachuliwa na hawa wafanyabiashara. Hey, pokea si nini, Injili ndio maana hazina uweza. Utakuta kusanyiko watu wanasali lakini hawajai kushinda dhambi. Nataka nikwambie rafiki, kanisa lolote ambalo halina nguvu ya Mungu, washirika hawezi wakashinda dhambi. Hawawezi, hawawezi. Kwa sababu madhabahu ile imenajisika. Madhabahu ile inajisika, madhabahu ya shetani, inawezekanaje ushinde dhambi? Na ndio maana una struggle kushinda dhambi, hautashinda kwa sababu ya madhabahu iliyopo. Ili uweze kushinda dhambi, lazima ukubali kusali katika madhabahu iliyo hai. Sema amen. Kwa sababu Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila anayeamini. Sasa umeamini mpaka leo hakuna nguvu, haujashinda chochote, hujaokoka katika magonjwa, hujaokoka katika dhambi, hujaokoka katika washarati, hujaokoka katika hayo unayopitia. Uweza gani? Sema amen. Kisoma Korinto wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 20. Biblia inasemaje? Biblia inasema ya kwamba maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno bali katika nguvu. Ufalme wa Mungu sio maneno, ni katika nguvu. Haleluya. Ufalme wa Mungu sio katika neno, ni katika nini? Ni katika nguvu. Huwezi ndugu yangu, huwezi ukaipokea injili ya Kristo, injili ya kweli, afu kabaki kama ulivyo. Haiwezekani. Lazima maisha yabadilike. Hakuna aliyeipokea injili ya kweli akabaki vile vile. Sijai kumuona. Aliyeipokea injili atabadilika. Haleluya. Ndio, mimi aliyewahi kuniona wakati mwanzoni ninasoma, akiniona na sasa sema ni watu wawili tofauti. Ni watu wawili hawa tofauti. Ndio, na ni kweli. Ni watu wawili tofauti. Kuna Geoffrey wa zamani na Geoffrey wa sasa. Hawa watu wawili hawa tofauti kabisa. Hata marafiki zangu wanaweza kusema huyu sio Geoffrey tunayemjua. Ndio, ni mwingine. Sema amen. Huyu ni mwingine. Huyu amebadilika kabisa. Sikiliza, ukisoma waraka wa kwanza Yohane sura ya 5, waraka wa kwanza Yohane sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 4, Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu. Na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Umeona? Kushinda kushindako ulimwengu ni imani yetu. Imani gani? Katika Kristo. Aha, na huku ndiko kushinda ulimwengu. Aha, mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Ni yeye anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Anapoipokea ile injili, anakuwa na uwezo wa kushinda ulimwengu. Sikiza ndugu yangu, kwenda kinyume na mkondo wa dunia, nataka muamini Yesu. Hawezi dunia inaenda huku, wewe unapandisha. Bila Yesu Kristo utakufa mchana kweupe. Wachawi watakula nyama, watakuwa wanacheza kwako kila siku. Ndio maana umeokoka unashangaa mateso ni kila wakati. Sio kwamba eti kwa sababu unaishi kwa haki, kwa sababu ya dhambi ndio maana unateseka. Haleluya. Unateswa katika haki, inafahamika kwamba kweli wewe unaishi maisha ya haki lakini unateseka, usife moyo. Ni kwamba ni kipimo tu Bwana na kupitisha ili utimize kusudi lake. Haleluya. Kwa hiyo mwenye kushinda ulimwengu ni yeye anayeamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana nini? Mwana wa Mungu. Huyo ndio mwenye uwezo wa kushinda ulimwengu. Kwa hiyo tunaishi kwa Roho na tunaenenda kwa nini? Kwa Roho, ili kulithibitisha neno ambalo tunalihubiri. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Haiwezekani Kila siku eti tupongezwe, tupongezwe, safi safi, kwa sababu neno halina nguvu. Neno likiwa na nguvu, Biblia inasema neno la Bwana li hai tena lina nguvu, lina uwezo hata kuyatambua mawazo ya moyo. Linapohubiriwa linaenda ndani ya moyo, linachokonoa chokonoa, linatambua mawazo ya moyo, linamulika maovu na kuacha watu huru. Haleluya! Hilo ndio neno la Mungu. Biblia inasemaje? Tupo kwa tukisoma mstari wetu wa Wathesalonike, tunarudi pale. Tunarudi pale Wathesalonike. Haleluya. Haleluya, haleluya, wana wa Mungu. Tunarudi tena Wathesalonike wa kwanza, tulikuwa tunaendelea na ule mstari wa 7. Tuendelee pale mstari wa 8. Biblia inasema maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena lolote. Haleluya. Anasema kupitia ninyi imani yenu inavuma, inahubiriwa. Watu wengi wanahubiri, hata hatuna haja kuhubiri chochote. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anahubiri. Imani ya wale. Sikiliza, unapoanza kutendea kazi neno, wewe mahubiri yako yanageuzwa. Watu ndo wanaanza kuhubiri wewe. Watu ndo wanaanza kutangaza wewe. Yaani wewe hutumii nguvu. Hata watu wa mataifa wanaanza kutangaza hivi, yule ameokoka, yule ameokoka, yule ameokoka. Unajua kwa nini leo hii injili ni ngumu? Kwa sababu kuna watu ambao wameingia ndani ya wokovu lakini sio walokole. Ndio wanafanya injili iwe ngumu. Nakwambia fulani ameokoka, na yule ameokoka, na yule ameokoka. Kwa nini? Wameingia kwa asili ila sio wa kwetu. Haleluya. Mstari wa 9, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai na wa kweli. Paulo anashuhudia namna ambavyo watu wanashuhudia. Watu hao walihubiriwa injili na kina Paulo, wakaacha sanamu, wakageukia Mungu wa kweli. Umeona, watu wa mataifa ndo wanahubiria. Asema injili inaenea nje na mipaka ya ile eneo. Ndivyo ilivyo. Mtu yeyote anayekuwa ndani ya Kristo anaendelea kulitendea kazi neno, injili yake sasa inakuwa rahisi. Watu wanaanza kuhubiri yale maisha anayoyaishi, yale maisha anayoishi ndo anaanza kuhubiri. Sikiliza ndugu yangu, Paulo anasema hatuna haja ya kusema neno lolote. Ndivyo ilivyo, mtu anayeishi neno la Mungu hana haja ya kusema lolote, kubishana bishana. Matendo yake na maisha yake yanahubiri. Unapoishi sawa sawa na neno, nataka nikwambie kuhubiri kwako kunakuwa na matokeo makubwa. Kuhubiri kwako kunakuwa na matokeo makubwa sana. Ndugu, Wathesalonike waligeuzwa hadi ulimwengu ukaanza kuwashuhudia namna walivyogeuzwa. Ulimwengu ukaanza kusema hakika hawa ni walokole, hawa ni walokole. Kwa hiyo injili yao ikaanza kutangazwa na Wathesalonike wengine ambao hawajamwamini nani? Hawajamwamini Kristo. Swali langu, je, ni kitu gani kinafanya neno la Mungu lisiwe na matokeo ndani ya watu? Kitu gani kinafanya neno la Mungu lisiwe na matokeo ndani ya watu? Haleluya. Kisoma Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa pili ile sura ya 2 na ule mstari wa 13. Neno la Mungu inasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Unanielewa? Aliwaitia ninyi kwa injili yetu ili kupata utukufu, ili kupata utukufu. No, samani sio Wathesalonike wa pili, samani sana, ni Wathesalonike wa kwanza. Oh, haleluya. Wathesalonike wa kwanza 2:13. 2:13. Kwa sababu hiyo sisi nasi tuamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Moja kati ya kitu kinachowafanya watu neno la Mungu lisiwe na matokeo ndani yao ni kulipokea kama neno la wanadamu. Anapohubiriwa nafikiri neno la mchungaji, anapohubiriwa nafikiri neno la mwinjilisti, kumbe ni neno la Mungu kweli kweli. Wathesalonike walikuwa wajanja. Akihubiri Paulo anasema Mungu anasema. Akihubiri Paulo anasema Mungu anasema. Na hata wewe ninayohubiri ukiamini kwamba Mungu anasema, nataka nikwambie ndani yako kuna nguvu ya ajabu itaingia, uwezesho wa ajabu utaingia, hautabaki na maisha yale yale. Utakuwa na maisha tofauti, utakuwa na nguvu ya tofauti, utakuwa na nguvu ya kushinda dhambi, utakuwa na uwezo wa kusema siwezi kutenda dhambi, sitaki kutenda dhambi. Utakuwa na huo uwezo. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ni uweza, ni nguvu.
Ni mamlaka ambayo ikiingia ndani ya mtu inambadilisha yule mtu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Haleluya. Sema amen. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hatalipokea neno la Mungu katika nguvu na katika uweza ataendelea kuishi maisha yale yale na hakutakuwa na badiliko lolote. Mwana wa Mungu, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ni Pastor Kaputa Geoffrey, tuko Mbinga mjini, Kanisa Takatifu la Mungu. Tunakukaribisha sana. Shalom shalom, na Mungu awe pamoja nawe. Amen.